Kuelezwe mtoto yuko wapi na kwa nini mtoto amekufa, kwa sababu gani? Ndio tunataka tujue sisi. Kwa nini mtoto amekufa kwa sababu gani? Yeye amekuja kusoma au kutorokea mwalimu? Ndio tunataka tujue sisi hapa.
Ni majibizano baina ya wazazi wa wanafunzi na uongozi wa shule. Wazazi hawa ambao ni wazazi wa wanafunzi waliofariki dunia kwa kukosa hewa baada ya kuingia kwenye tenki la nafaka katika shule ya sekondari Kisomachi. Wanafunzi waliofariki dunia ni Edson Mosha pamoja na Godwin Msaki, ambapo Edson ndio anadaiwa kuwa wa kwanza kuingia katika tenki hili, lakini alikosa hewa na kugonga-gonga kuta za tenki hilo. Ndipo rafiki yake Godwin naye akapanda kumnusuru mwenzake, lakini hatimaye wote wakapoteza maisha ndani ya tenki hilo.
Maharage ukimimina yanaingia, lakini gadi ya kuzuia mtu asiingie. Kuna kitu bwana meshi inachomwa hapa inaingia hapa. Inazuia kwamba mtu asiingie. Damu liko hivi, hebu niambie kitu namna gani? Ada tunalipa tunakuja kuturudisha mtoto, unamfanya ndafu au unamfanya nini?
Hata mtu akitoka mtaani sana, mtu akikata tamaa huko mtaani, si anakuja kurudia huko.
Huyu mtoto unamfanya ndafu, unamchoma unakuwa sitaelewa tu.
Mtu amekata tamaa mtaani, haji kujirusha huko afi.
Tena tuondoke.
Hata hivyo, jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro kupitia kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa Simon Maigwa anasema kwamba tayari walimu kadhaa wanashikiliwa na taratibu za kiuchunguzi zinaendelea na hatua za kisheria zitachukua mkondo wake.
Siku ya tukio waliingia ndani ya tenki lililotumika kuhifadhi maharage kwa nia ya kutoa maharage kwenye tenki hilo baada ya sehemu ya chini inayotumika kutolea maharage kuziba. Wanafunzi hao walikosa hewa na baada ya kutolewa walikimbizwa kituo cha afya Kirua Vunjo ambapo ilibainika wameshafariki dunia. Hadi sasa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limewashikilia watumishi watatu wa shule hiyo ambao ni mkuu wa shule, mwalimu wa zamu na mtunza stoo wa shule hiyo kwa uchunguzi zaidi. Miili ya marehemu imehifadhiwa hospitali ya rufaa Mawenzi kwa kusubiri taratibu za kiuchunguzi.
Taarifa ya kufariki kwa wanafunzi wawili wa shule ya sekondari Kisomachi iliyopo nje kidogo ya wilaya ya Moshi zilibua simanzi si tu katika familia lakini kwa taifa kwa ujumla, hasa kwa wazazi ambao wanaosomesha watoto wao katika maeneo mbalimbali. Taarifa ya kifo cha wanafunzi hawa kilibua maswali, lakini wengi pia wakitamani kufahamu namna ambavyo taratibu nyingine zinaendelea. Tumefika hapa kwa mzazi wa Godwin Msaki ambapo tumefika kwa ajili ya kutaka kufahamu taratibu na hatua ambazo zinaendelea na siku ya mazishi, ambapo hata hivyo wanatuweka bayana kwamba bado siku halisi haijajulikana, lakini siku ya kesho pengine itajulikana.
Tulipokutana na timu ile ya jimbo, tumekubaliana mambo machache yafuatayo. Moja, ya kwamba hakuna aliyepanga kifo. Kifo kinakuwepo na kinaweza kutokea kwa namna moja au nyingine, na hicho kimetokea. Kwa hivyo tukakubaliana ya kwamba tutatembea pamoja kwa mshikamano mpaka kipindi hiki cha majonzi kitakapopita, na kama kuna hoja nyingine yoyote basi itazungumzwa baada ya kumaliza tukio la kumpumzisha marehemu. Wajumbe wetu wa familia watatu watajumuika pamoja na timu ya jimbo kujadili kwa pamoja tena, na mwisho kuiona serikali au niseme kwenda polisi na kutoa maelezo ya kwamba jimbo na familia tuko pamoja kwenye kazi hii, kwa hivyo tupewe utaratibu wa kuzika.
Kitu kinachotukabili sasa hivi ni kupumzisha huyu kijana, na tutakapomaliza zoezi la mazishi, taratibu nyingine zitaendelea ambazo tunadhani zitaanzia kwenye ngazi ya familia, lakini itakapobidi tutaweza kwenda kwenye vyombo vingine vya kisheria kama itatubidi kwa ajili ya kupata nafuu yoyote ambayo tunaweza kuipata. Lakini kwa sasa kilichoko mbele yetu sana sana ni swala la kumpumzisha huyu kijana, na hilo likishapita basi mengine yatafuatilia. Lililoko mbele yetu sasa hivi sana sana ni kumpumzisha huyu kijana, na baada ya hapo tunataraji na tumesha inform ujumbe wa jimbo ambao tulikuwa nao hapa muda sio mrefu kwamba tutahitaji kuwa na mazungumzo nayo kuhusiana na masuala mengine mara baada ya kumalizana na zoezi la mazishi.